Watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia.
Wanawake Band na saa ya ufufuo na uzima duniani. Hizi ni salamu, saa imetimia. Haleluya.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia. Acha kuzubaa, rudisha ndugu zako. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapoyaona haya utambue jambo moja, ile saa imeshatimia.
Amen. Basi ninaomba kila mtu pata mahala pa kukaa ukae, ili tuanze wote kwa pamoja. Kila mtu, asante mtu wa mbinguni. Kila mtu pata mahala pa kukaa ukae, halafu tuanze wote kwa pamoja. Kama nilivyosema jana, somo langu leo ni hatari ya ndoto. Mwambie mwenzako hatari ya ndoto. Rudia tena, hatari ya ndoto. Pengine inaweza kushangaza sana nikisema ndoto zina hatari, lakini siku ya leo napenda kufundisha zaidi kwa habari ya ndoto. Neno ndoto limeandikwa ndani ya Biblia mara 86, na ndani ya Biblia jumla ya ndoto zilizootwa ni ndoto 23, na idadi ya watu walioota ndoto kwenye Biblia wako 15. Kwa hiyo kuna baadhi ya sababu ambazo watu huwa wanasema kwamba hakuna sababu kujifunza kwa habari ya ndoto. Mojawapo ya sababu ambayo inawafanya watu wanazikataa ndoto ni ile iliyoandikwa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Inasema hivi: kwa maana ndoto huja kwa sababu ya wingi wa shughuli, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo wale watu wanaokataa ndoto wanasema ni shughuli bwana, shughuli ndio zinaleta ndoto. Sababu nyingine ya pili ni ile iliyoandikwa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 7. Inasema, maana ndivyo ilivyo kwa habari ya wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe mche Bwana. Hii nayo inasema ndoto nyingi zinaletwa na wingi wa maneno, na kwa sababu hiyo watu wengi sana hawajifunzi ndoto. Kwa kutumia maandiko mawili tu. Kwenye maisha siku zote lazima uangalie picha kubwa. Wazungu wanasema tableau, the big picture. Hauwezi kuacha kujifunza habari ya ndoto kwa sababu ya maandiko mawili, wakati neno ndoto limeandikwa mara 86 ndani ya Biblia, wakati ndoto jumla yake ziko 23, wakati walioota kwenye Biblia wako 15. Na kwa desturi Mungu husema na watu kupitia ndoto. Kwa mfano kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6, kisha akawaambia, nisikilizeni basi maneno yangu, akiwepo kati yenu nabii, Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Tunaanza kuona Mungu anazungumza na watu kwenye ndoto. Kwa nini Mungu anatumia ndoto? Kwa sababu ulimwengu wa leo ni bize sana. Kazini asubuhi na daladala, kama uko nyumbani na watoto, unapotulia usiku, Mungu anataka kuongea na wewe kwa njia ya ndoto.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata ukanipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana kwa kuwa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Unaona, kumbe Mungu alikuwa anajibu watu kwa ndoto. Kwa hiyo Mungu anazungumza kupitia ndoto. Na nataka ujue kwa habari ya ndoto, ndoto anaota mtu yeyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe huna dini, Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto. Kwa mfano, nikupe mfano ya watu 9 ambao wao hawana dini, sio Wakristo, sio Waislamu, sio Budha, sio Baniani, sio Hindu, lakini waliota ndoto. Wa kwanza ni Ebimeleki. Ebimeleki hakuwa Myahudi, lakini Mungu alimjia katika ndoto. Wa pili ni Labani Mshami. Labani Mshami hakuwa Myahudi, maana Uyahudi ulianzia kwa Yakobo, lakini na yeye Mungu alimjia katika ndoto. Mtu wa tatu aliyeota ndoto ni mnyweshaji wa mfalme wa Misri. Alikuwa Misri, sio mtu wa Mungu, lakini anaota ndoto. Na mwingine wa nne ni mwokaji wa mfalme wa Misri. Mwokaji ni mtu ambaye alikuwa anashughulika kumwandalia mfalme mkate, na yeye aliota ndoto na ndoto yake ikawa kweli, lakini hakuwa mtu wa Mungu, hakuwa Muislamu, hakuwa Mkristo. Kwa hiyo ndoto zinawahusu watu wote. Na mimi nakwambia unaloliota jambo litakuja baadaye. Usidanganyike kwamba eti ukiota unasema ilikuwa ndoto tu. Mambo mengi yamewapata watu kwa sababu Mungu aliwajulisha kwenye ndoto na hawakujua maana ya ndoto. Mwingine watano aliyeota ndoto na hakuwa mtu wa Mungu, Mfalme Farao aliota ndoto mbili. Yeye alikuwa anaabudu sanamu na miungu. Tunafahamu kwenye kitabu cha Kiislamu anaitwa Firaun au Farao kwa Wakristo. Alikuwa anaota ndoto. Ameota ndoto mbili lakini hana Mungu. Lakini mtu mwingine aliyeota ndoto ni askari wa jeshi la Wamidiani. Alikuwa ni askari tu, sio Myahudi, lakini akaota ndoto. Mwingine wa saba aliyeota ndoto, Mfalme Nebukadneza. Huyu alikuwa ni mtu wa Babeli, Babel. Alikuwa sio mcha Mungu, lakini akaota ndoto. Na mnafahamu vizuri, kuna mahala panasema kwenye Qur'an tukufu, uchawi ulishuka kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babel. Mfalme wa Babel alikuwa anaitwa Nebukadneza. Ndio maana unaona uchawi umeandikwa kwenye Qur'an tukufu kwamba upo, na uchawi umeandikwa kwenye Biblia kwamba upo. Alikuwepo Simoni mchawi, Matendo ya Mitume sura ya 8. Kwa hiyo ninapoongea kwa habari ya wachawi na kuloga na kuchukuliwa msukule na kupindishwa mdomo na kuharibu mimba, naongea kwa habari ya watu wote, sibagui. Ndio maana uliona juzi hapa binti mmoja tena jana karudishwa kabinti kadogo kanaitwa Kurusum. Tukamshukuru Mungu kwamba Mungu hana upendeleo. Dini hizi ni za muda tu. Mungu alikuja kutafuta watu, anashughulika na watu zaidi. Dini ni kama sahani. Sahani ikibeba pilau, sio lazima ule na sahani. Unakula pilau, sahani unaachana nayo. Dini hizi, uwe Ukristo, uwe Uislamu, uwe Ubudha, uwe Ubaniani, iwe yoyote, ni dini tu. Lakini Mungu anapenda watu. Anakupenda wewe, ananipenda mimi. Hajali dini, hajali dhehebu, hajali kabila, hajali elimu, hajali rangi ya ngozi, hajali umechekwa au hujachekwa, anakupenda wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Watu wengine walioota wanane, mamajusi wa mashariki. Hawa walikuwa ni wachawi, walikuwa wanatoka mashariki ya mbali. Inaitwa mamajusi wa mashariki kwa maana ya wakati ule mashariki ya mbali ilikuwa Asia Minor. Kama wanamaanisha Asia Minor basi ni Uturuki au maeneo ya pembezoni. Kama wanamaanisha mashariki ya mbali basi ni Hong Kong, Thailand, China au Tokyo. Na wao waliota ndoto. Biblia inasema wakaonywa na Mungu katika ndoto. Mwingine wa tisa aliyeota ndoto ambaye hakuwa mtu wa Mungu ni mke wa Pilato. Alikuwa Mrumi.
Huyu hakuwa mke wa mtu wa Mungu, lakini alikuwa anaota ndoto. Ndoto ni kweli. Jambo unaloliota lazima litatokea. Utaona leo nikikugusia, nitakuelezea kwa undani. Hebu mwambie mwenzako jiandae. Nilipokuwa Japani nikifundisha habari ya ndoto, nikagundua jambo moja. Nilipouliza kina nani hawajawahi kuota ndoto tangu kuzaliwa, nikaona Wajapani kama 200 hivi wamenyosha mikono. Nikashangaa sana. Niliporudi Tanzania nikawaza, hivi na Watanzania wapo ambao huwa hawaoti kabisa? Siku moja nikiwa mahali nikauliza, kumbe kuna watu Tanzania pia hawaoti kabisa. Kutokuota kabisa nako ni tatizo. Nitakuelezea nini maana yake kama huoti kabisa. Nayo ni shida kubwa kuliko hata anayeota. Kwa hiyo, lakini watu hawajui kwamba Mungu anaongea na watu katika ndoto. Ndiyo maana mtu akiota ndoto anasema kumbe ilikuwa ndoto tu. Kwa mfano, unaota umelala, halafu unaota ndoto ya kutisha kweli. Halafu unapoamka unasema, ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Yesu, kumbe ilikuwa ndoto tu. Hebu tuangalie ukweli huo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 5. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja kubwa mema. Ule mstari wa 7, kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Unaona, pamoja na kwamba alisema ni ndoto tu, lakini baadaye yalimpata. Aliona kama ndoto tu, lakini baadaye yale aliyoyaota yakatokea. Utamwona na Suleiman, Suleiman mwana wa Daudi, Suleiman bin Daudi, na yeye aliota ndoto siku moja akasema ni ndoto tu, lakini aliyeyaota yakampata. Mimi nataka nikupe siri jinsi ambavyo ndoto zina uhusiano na wachawi. Utakuja kugundua kwamba ndoto na wachawi zina uhusiano wa karibu kweli kweli. Na utakapojua hii, wachawi hawakusumbui tena, wala mganga hakusumbui tena. Mtu akikwambia atakuloga, unamwambia potelea mbali, silogwi, silogeki, sifi, sio kesho wala wiki ijayo. Nitakufa siku zangu za kufa zikifika, sio kwa kulogwa. Mwambie mwenzako silogwi mimi. Kwa hiyo Suleiman naye pia vile vile. Ukisoma kwenye maandiko Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Ule mstari wa 15, naye Suleimani akaamka, kumbe ni ndoto tu. Unaona? Na yeye alipoamka, na yeye anawaza, ah, kumbe ni ndoto tu, kumbe hakuna lolote. Watu wengi wanapoota ndoto wanawaza kwamba ni ndoto tu na haina jambo lolote. Yaota yakatokea. Anayefuata watano aliyoota ndoto, mnyweshaji wa mfalme. Aliota kwamba atanyongwa na akanyongwa. Hiyo ni Mwanzo sura ya 40. Wa sita aliyeota ndoto ni mnyweshaji wa mfalme. Aliota ataachiwa gerezani na akaachiwa. Hiyo ni Mwanzo 40 mstari wa 16. Aliyoyaota yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto ni mfalme wa Misri, mfalme Farao, raisi Farao akaota ndoto hiyo, Mwanzo 41 mstari wa kwanza, aliyoyaota yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto wa nane, askari wa jeshi la Midian, akaota kwamba watapigwa, watashambuliwa, na ni Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13, aliyoyaota yakamtokea. Wa tisa aliyeota ndoto ni Suleiman bin Daudi, Suleimani mwana wa Daudi, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5, aliota amepewa hekima na Bwana, aliyoyaota yakamtokea. Wa kumi aliyeota ndoto ni Ayubu. Alikuwa anaota ndoto za kutisha. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 7 na mstari wa 14, aliyoyaota yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto Nebukadneza mfalme wa Babeli, alikuwa rais wa Babeli. Aliota ndoto mbili na aliyoyaota yote yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto, ukiendelea kufuatilia kwa makini, utamkuta Danieli mtu wa Mungu. Aliota ndoto za mambo ya siku ya mwisho, aliyoyaota yote yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto ni Yusufu mumewe Mariamu. Ndipo Bwana akamuonya Yusufu katika ndoto, usimwache mkeo Mariamu. Unaona aliyoyaota yakamtokea. Mwingine aliyeota ndoto, mamajusi wa mashariki 11 wakaota yakawatokea. Mwingine aliyeota ndoto ni mke wa Pilato, akaota yakamtokea. Wote hao ni katika Biblia. Halafu wewe unasema eti ndoto bwana usizijali. Wote wale wameota imewatokea. Sasa wewe unadhalau, unajifanya eti unajua mimi, yote yametokea. Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto. Na kwa nini Mungu anazungumza kupitia ndoto? Anazungumza na watu wote. Umeokoka, hujaokoka, mbudha, kupitia ndoto. Mungu anawapenda watu wote. Na leo nitakufundisha siri iliyopo kati ya ndoto anazoota mtu na maisha yake ya baadaye. Kuna hatari kubwa sana kama mtu hawezi kujua siri iliyoko kwenye ndoto. Sasa kwa haraka haraka nikwambie kwa nini kuna wakati mwingine mtu unaota ndoto mara mbili. Kwa mfano, umeota ndoto hiyo, alafu baada ya muda unairudia tena, alafu baada ya muda unairudia tena, baada ya muda unairudia tena, unairudia tena. Kwa kawaida watu hawajui kwa nini. Unaweza ukaota ndoto, baada ya mwezi mmoja inajirudia tena, baada ya mwezi mwingine inajirudia tena. Kuna maana tatu. Maana ya kwanza ni kwamba lile jambo ukiliota mara kwa mara lazima itatokea. Lile jambo ukiliota mara kwa mara lazima itatokea. Sababu ya pili, maana yake hujali. Biblia inasema Mungu analeta ndoto mara ya pili ikiwa hutajali. Mungu anawapenda watu wake. Anaona mambo yaliyo mbele, anakujulisha, anakuonyesha, lakini wewe haujali. Kwa hiyo kwa kawaida Mungu akikuletea ndoto alafu hujali, utaiota tena. Utaiota tena. Kuna wakati mwingine kila mtu kwenye maisha yake ipo ndoto ambayo huwa unaiota mara kwa mara. Uliiota mwaka jana, ukaiota mwaka juzi, ukaiota, maana yake jambo hilo litakupata ghafla. Na maana nyingine, sababu nyingine kwa nini ndoto inajirudia rudia ni kwa sababu jambo hilo linakuja upesi. Kama ndoto ikijirudia mara moja au mara mbili, maana yake jambo hilo linakuja upesi. Nikupe mfano. Unamwona Yusufu aliota mara mbili. Mara ya kwanza akaota nyota 11 pamoja na mwezi na jua vinakuja kumuinamia. Mara ya pili akaota masuke ya ngano yamefungwa pamoja yanakuja kumuinamia. Jambo hilo likatokea. Baada ya muda akawa waziri mkuu kwenye taifa kubwa lililokuwepo duniani wakati ule. Jaribu kuwaza tena. Hebu muone Farao. Farao aliota ndoto pia. Alipoota ndoto, utamuona ndoto ya Farao aliota, akaota ng'ombe wembamba na ng'ombe saba wanene. Halafu wale ng'ombe wembamba wanaliwa na wale wanawala wale wa ng'ombe wanene. Ndoto ya pili akaota masuke membamba na masuke saba manene, halafu masuke membamba yanayala yale manene. Ameota mara mbili. Jambo hilo likatokea kweli, ikatokea miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo inatupa picha, unapoota jambo mara mbili, ina maana jambo hilo limepangwa litokee na hakuna namna ya kuliepuka, inabidi ujiandae namna ya kulikabili. Ni muhimu sana kujua hayo. Lakini pia nataka nikupeleke mahali sasa. Nimekuonyesha ndoto za Biblia walioota. Sasa kwa nini ndoto zetu za leo ni tofauti kabisa na ndoto walizoota wenzetu kwenye Biblia? Kwa nini ndoto zetu za leo ziko tofauti? Kwa mfano, kwenye Biblia hakuna mtu aliyeota anakimbizwa na ng'ombe. Unaweza kuniambia ng'ombe hawakuwepo wakati ule? Walikuwepo dubu, walikuwepo simba. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyeandikwa yeye aliota anakimbizwa na ng'ombe usiku. Lakini ndoto za leo zimebadilika kabisa, sio kama zilizokuwa kwenye Biblia. Ni nini kimetokea? Au huwezi kumwona mtu kwenye Biblia au kwenye Qur'an tukufu ameota mama amelala, halafu kuna mwanaume mwingine anataka kukutana yeye kimwili. Mpaka leo tumetoa jina jini mahaba. Nani alikwambia ni jini mahaba? Nitakupa majibu leo.
Unaota siku za leo, ndoto unazoota ni tofauti kabisa. Unaota huko polini, unatembea polini huko peke yako, halafu unasikia ndege wanalia peke yako, unaogopa, halafu unaamka baadaye unasema nakushukuru Mungu, yani namshukuru kweli Mungu nimeamka. Our dreams today, they are different from the dreams of the Bible. Why? Kwa nini ulimwengu umebadilika mpaka ndoto zimebadilika? Unaona leo hii unaota mtu uko juu ya mnazi, umening'inizwa kule mnazi, afu unaachiwa huyo kabla hujaanguka chini, pup, unaamka. Ndoto zimebadilika. Leo unaota mtu anapanga, anakukimbiza huyo, anakukimbiza huyo, baadaye anataka kukuchoma, unaamka. Leo unaota ng'ombe anakimbia huyo, ana wewe, ana wewe, bahati mbaya unamkwepa, anaingia chumbani, anaenda kutokezea upande wa pili. Unaamka unapumua, jamani, nimeona kambako dume la ng'ombe limenikosa, halafu natoka unapumua. Unaota nyoka anakusemesha, anakuzungumzia. Wengine wanaota ndoto za ajabu, farasi. Wengine unaota umebeba mizigo ya mheshimiwa, naenda naye, namsindikiza. Kwa nini leo ndoto zimebadilika kiasi kwamba ndoto tunazoota hata kwenye maandiko matakatifu hazipo? Kwa nini? Hayo ndiyo sababu nataka kukuambia leo. Why is it that the dreams of today are actually different from the dreams of the Bible? What is happening that the world has changed so much that even the dreams are different? Kwa nini? Ni kitu gani? Kwa sababu Biblia inaitwa the canon of scriptures. Neno canon maana yake lula ya maandiko, ndiyo kipimio. Biblia inasema 2 Timotheo sura ya 3 na mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake maandiko yanafaa. Lakini leo